Kufuata principle za mchezo unaohitaji kwamba makatazo yake hivi na hivi, tujilinde kwa hivi kwa hivi, mradi tunaweza tukafanikisha ndoto zetu, kwa sababu huwezi ukamlaumu boxer leo kapata ajali ulingoni afu ukaanza kuongea bwana mabondia si mchezo wa hatari. No, tuseme hivyo, unakuwa turuzi hope na sisi, kwa sababu ndo mchezo wetu. Ajali ni ajali, ipo, kwa sababu hata dereva daladala anaweza akapata ajali naye akaumia, ushaona. Kwa hiyo ni ajali kazini, ushaona. Kwa kikubwa ningependa kwamba maboksa wote tusikate tamaa, tusiruzi hope kwa hii hali tunakutana nao kwa sasa hivi, kwa sababu sikufichi, sasa hivi maboksa tumekutana na changamoto nyingi sana, kama unavyoona Azam TV toka walivyojiweka pembeni kidogo kwenye masuala ya boxing, maboksa especially for, yani kwamba for mimi mwenyewe binafsi nimekuwa kidogo nimeweza kurudi nyuma kidogo kwenye, kwa sababu sija perform muda mrefu, pia sijapata tale matangazo tu ya Azam TV kuniita kunipa interview na vitu vingine mbalimbali.
Wasindikizaji tusindikizane kwa wingi. Raundi ya pili.
So unajua kama tumekuwa kama tumesahaulika. Kwa hiyo mimi niko naomba kwamba Watanzania waweze kutuombea sisi dua na hii hali tunayopitia nao sasa hivi, lakini ipo siku mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu hali yetu ya zamani itarudi na Azam TV watarudi tena kwenye burudani zao. Kwa hiyo mimi naamini kitu kama hivyo. Kubwa kuwa na subira tu, subira na kila kitu bro.